Mamia ya wakulima wa ndizi katika kaunti ya Taita Taveta wanatazamia kupanua soko lao na kuongeza faida kufuatia kufunguliwa kwa eneo jipya la kukomaza na kuivisha ndizi mjini Voi. Eneo hilo sasa linatazamiwa kupunguza hasara kwa wakulima wa ndizi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Keith Simiyu.
Wakulima wapatao 497 kutoka shirika la TATABA wameweza kupata afueni baada ya eneo hili jipya hapa Sofia la kukomaza na kuivisha ndizi kuweza kufunguliwa rasmi, na ni hatua ambayo imeweza kuwezesha tu wengi wa wakulima kutoka Taveta kuweza kupata soko la kuuza bidhaa hizo. Na tumeweza kufika tu hapa mapema hii leo na kuweza kukutana na baadhi ya washikadau ambao wanaendesha mradi huu, na wamesema tu kufikia sasa imekuwa tu afueni kubwa sana kwa wakulima hao ambao kwa sasa wanauza ndizi zaidi ya tani 4.5 chini ya wiki moja, na ambapo hapo awali ilikuwa changamoto kwao. Kwa sasa tuweze kupata baadhi ya hisia ambazo wameweza kutoa kuhusiana na mradi huu.
Mradi huu wa TATABA umetuwezesha ama umetusaidia sisi kama wafanyabiashara wa chini kwamba tunaweza sasa chukua ndizi zetu hapa karibu, na isitoshe kwamba tayari ndizi zenyewe zimeivishwa, so imeturahisishia pia katika biashara zetu, tunaona kwamba tunasaidika.
Taita Taveta County tuko na wakulima ambao wanakuza ndizi zaidi ya 17,000, na kwa mwaka tunavuna karibu tani 75,000, na tuko na mipango ambayo tunaendelea nayo kama serikali ya kaunti na pamoja na washikadau wengine ambao tuna support wakulima wetu ili kuongeza mazao kufikia tani 200,000 kwa mwaka. Na shida kuu ambayo tumekuwa nayo katika uuzaji wa ndizi ama ukuzaji wa ndizi ni soko. Kwa hivyo ndio tukaanzisha mradi huu wa kuhakikisha kwamba tumeboresha mazao ya ndizi, tuongeze thamani kwa kuivisha ndizi ili iweze kupata mapato zaidi kwa wakulima.
Mahali tumefikia sasa, njia pekee ambayo inaweza kusaidia wakulima ni kwa kuja pamoja kwa miungano ya cooperative. Haswa sasa wakati tukiongelea wakulima wa ndizi tunaongelea kuhusu TATABA. So wakulima waje pamoja, tushikane pamoja, tuweze kukuza cooperative yetu, ndio tuweze kupata soko na kupata partners ambao tutafanya nao kazi kwa pamoja.
Mradi huu umeweza kugharimu serikali ya kaunti milioni 5, na ambao kwa sasa umesema kwamba unazidi kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wa ndizi katika kaunti ya Taita Taveta wanaweza kushikwa mkono, na kwamba tu wameweza kutengewa maeneo ambao wanaweza kuuza bidhaa yao bila ya kuweza kusafirisha bidhaa hiyo nje ya nchi, na ni mojawapo tu ya masuala ambayo pia yameweza kuzingatiwa haswa katika bajeti ya mwaka wa 2023/24 katika kaunti hii, na ambao wameweza kutengewa tu kiasi kikubwa cha fedha kuhakikisha kwamba basi wakulima wa ndizi wameweza kupata ama kushikwa mkono ili mradi waweze kuendeleza mradi huu sio tu katika eneo hili la Voi ila pia katika maeneo mengine ndani ya kaunti hii ya Taita Taveta. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Sofia, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.